Sasa leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, ndugu yako Dastan Kamala na kusogezea jinsi ya kutengeneza dawa ya kuondoa harufu mbaya mdomoni. Kadri miaka inavyozidi kwenda, changamoto ya watu kutoa harufu mbaya mdomoni, yaani kunuka mdomo, imekuwa ikiongezeka. Na nikwambie tu, swala la kutoa harufu mbaya mdomoni hii inakufanya uwe kero kwa watu ambao wanakuzunguka, na hii ni moja ya vitu ambavyo kwa hakika vinawakosesha watu wengi amani. Basi leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kufundisha bure jinsi ya kuandaa dawa ya kuondoa harufu mbaya mdomoni. Cha kwanza, chemsha maji jikoni, maji kiasi cha lita 1 hivi. Baada ya hapo, hayo maji ukishayachemsha, weka asali vijiko 4, vijiko vya chakula asali vijiko 4. Ukishaweka hivyo vijiko 4, koroga vizuri. Koroga kwa muda wa nusu dakika vizuri upate mchanganyiko. Alafu weka kwenye birika au chupa. Baada ya hapo, weka mdomoni, vuta mvuke wake kwa muda. Yaani huo mchanganyiko ukishakoroga maji yale ya moto, umeshakoroga vizuri, basi uwe unavuta ule mvuke wake. Fanya hivyo mara 2 kwa siku. Mwisho wa siku changamoto ya mdomo wako kunuka itapotea. Fanya hivyo asubuhi pamoja na usiku kabla ya kwenda kulala. Angalizo, usivute mvuke kwa muda mrefu, utaungua. Vuta kidogo mvuke na kutoa mdomo, alafu mvuke acha ubakie mdomoni. Fanya hivyo mara kadhaa asubuhi na jioni. Ama kwa hakika tatizo la mdomo wako kunuka litaondoka moja kwa moja. Ni very simple kama vile ambavyo nimekujuza. Baada ya wiki moja hivi utaona harufu mdomoni inaondoka. Lakini hapa nazungumzia wale ambao ni wasafi, yaani unapiga mswaki vizuri kabisa, watumia dawa nzuri, lakini bado harufu mdomoni haiondoki. Kwa wale ambao ni wachafu, ampigi mswaki mpo mpo tu, dawa hii haiwezi kusaidia. Usafi ni muhimu. Piga mswaki kila baada ya mlo wako, na mswaki wako utumie kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo tafuta mwingine. Sio mswaki mmoja wa utumia miaka nenda miaka rudi, hiyo si sawa.